Gentlemen, ladies and gentlemen, welcome, welcome, welcome to the show. This ni show pendwa kabisa ambayo ilikuwa inapatikana huko Instagram live. Inaitwa nini?
Yeah.
Nida ya Mapenzi.
Nida ya Mapenzi.
Yani show fulani ambayo ilianza taratibu, alafu sasa watu wameipenda, tukasema sasa au machali zetu wa YouTube tunawafanyaje?
Yani da kabidi kwa sababu kuna watu wengi yani wanataka kujua yani YouTube kunaendeleaje na mambo yanakuwaje, unajua
Ukachanganyikiwa na wewe pia. Kunaende ehe, alafu kule Instagram kuna watu, tukasema pia na YouTube kuna hawa raia na pia wana kona pia wanatakiwa kushiriki.
kuna watu vile wana mapenzi kushiriki
Basi ili usiweze kukosa live ya Instagram ni kila siku saa 3:30 ukiwa umestay home, umestay safe.
home. Wow, umestay safe.
Wewe ni kichani ni wewe.
Yeah, ukiwa umestay safe afu umestay home, au sio bana?
Home wewe na nusu kila siku.
Saa 3:30 usiku tunaenda Insta live. Kwa hiyo wewe ambaye unapatikana YouTube saizi ambaye ulikuwa hujui, tunakuhabarisha kwamba unaweza kuungana na sisi kila siku saa 3:30 usiku Instagram live kupitia peji ya Mr Beneficial.
Yeah. Usiku. Yeah. Beneficial.
Tunazungumza kuhusu mapenzi.
Welcome to the show, everybody. Welcome to the show. Kuchi kuchi. Meri meri jani ya bati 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 ya.
Ya kuchiko ndahigo rumona inga gari bombei.
Bati bati na mpenzi wangu kaniacha bwana.
Gorina mawandika ni ravu gane haye kudira igrurini.
Ya, karibu sana kwenye show yako pendwa inaitwa Nida ya Nini?
Ya, ni midema mpenzi kudingari hai shurikani ya dikati bwana mdachikani maisha beneficial kani.
Yeah. Welcome to the show, ladies and gentlemen. My name is Mr. Beneficial, the host of the show with
Bwana mjeshi kani from India. Iko hapa kwa Steve Dere talking about love.
Mwendia Mwendia.
Yani ko kikormige hai.
Hichi ni kierere. Kwa hiyo leo officially tunawaambia kwamba show yetu itakuwa inapatikana YouTube.
YouTube.
So right now tunakwenda kuanza na mtu wa kwanza kabisa anatufungulia show na tunaomba Mungu kwamba yeah, keep requesting.
Keep requesting, request, request. Kama una story tamu ya kubamba, una story nzuri, unataka kushare na sisi, ladies and gentlemen, basi hakikisha upo kwenye mwanga ukipiga simu yako ili tuweze kuonana na sauti yako iwe nzuri kidogo, tuweze kukusikia.
Tunakwenda. Yes. Tunakwenda kuonana mimi na Yo, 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 welcome, welcome, welcome to the show.
Hey, hey.
Karibu sana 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 dada. What's your name?
I'm Queen.
Oh, Queen, Queen.
Oh, Queen, Queen, Queen wa wapi
Oh, jamani, sawa. Queen, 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 tuambie Queen kutokea wapi? Mimi nataka nakujua lakini watu hawakujui huku.
Dar es Salaam, Kinondoni.
Okay.
Okay, Queen from Dar es Salaam, Kinondoni.
Kinondoni.
Oh my God.
Yeah.
Yeah. So, twende kabisa moja kwa moja kwenye show. Yes.
Mahusiano yako ya kwanza yalikuwa mwaka gani?
How was it in your first love? Like, how did it feel? What happened? Yani ilikuwa ikuwaje wewe ukapenda?
Hata sijui, yani it just happened.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka, I don't remember mwaka, lakini I remember I was in form 2.
Oh!
Yere form 2 yake.
Form 2. Form 2 unakuwa na mambo form 2. Form 2 ndio watu wanaanzaga mambo ya ajabu ajabu form 2.
Yeah, ndo nakwambia.
Okay, twende.
Sio mambo ya ajabu, ni mambo mazuri.
Mambo mazuri, okay, mambo mazuri.
No, lakini as for me it was, yani it wasn't that serious because I remember yani I used to know that I love someone, but I didn't know what exactly am I supposed to do. Yani ilikuwaga tu just like that.
Yaani huelewi sasa nimwambie ama tufanye nini ama
No. Actually, so mimi nilianza.
Okay. Yeye ndo alianza kukufuata.
Yeah. So mimi I didn't know kwamba yani what is it like being in a relationship.
Akakwambia anakupenda.
Mi kwa hiyo nilikuwepo tu. And I did nothing about it. Kwa hiyo yani ilikuwa
Kwa hiyo mkufanya chochote wewe na yeye.
no.
Okay, ilichukua muda gani?
Yani ilikuwa just,
That's good.
yeah, ikuchukua muda because nilikuja nikahama, so everything just went off.
Okay, sawa. Baada ya hapo nafikiri ulikuwa kwenye mahusiano mengine tena.
Yeah, baadaye form 6.
Ah, form 6.
Tunataka hayo ya form 6.
Form 6, form 6 sasa form 6 ulikuwa una
Nini kili happen? Hapo ndo tunapopataka.
Dada, kwanza tukupigie makofi. Pasha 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 choma. Choma. Twende kazi dada.
It is what it is.
Twende kazi, tuambie.
Huh?
Yani kuhusu hiyo
Yaani kwenye form 6 yani.
Ya form 6. Nani alimwanza mwenzake wakati uko form 6?
So kwanza nani alimwanza mwenzake? Ilikuwaje? Yani tuambie.
Yes, ndio hivyo. Yeye inawezekana ndo alianza, alimuona akasema oh my God, he is my crush, you know, I can breathe.
Alianza yani kwamba ile oh my God. Yeah.
Sijasema mimi nilianza bana. Mbona una ya, si mimi sikuanza actually.
Yeah.
Ila it just came out of a crush.
Crush, ulikuwa na crush na mtu.
Yeah.
No, alikuwa anani crush mimi. Alafu later crush
Oh my God.
Woo!
him back.
Wewe hujawahi kufeel before, hujawahi kumfeel for.
Oh my God.
Ah, hapo before I can say nilikuwa nimefeel before kwa sababu nilikuwa nilivyomaliza form 4 nilikuwa nimekaa sana nyumbani. Later nikaenda kwenye girls school, kwa hiyo ikawa sina ile access na boys mara nyingi. Kwa hiyo kudevelop crush ikawa it was hard, lakini the moment tumeanza kuinteract na shule zingine, so I developed one. Ilichukua muda like form 6, chuo, first year, second year, third year akayumba yumba. Yeah, akaishiaga huko.
Yakaishia third year sasa.
Okay.
Kwa mkaachana third year.
So tuliachana, yani kila mtu actually ni kuachana, lakini leo kimya kimya, ni wewe unafanya mambo yako.
Yaani kila mtu alichoka yani. Kila mtu alichoka yani. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi uko na mahusiano?
Right now I am looking, yani ndo tuko katika chasing zile. No?
Oh my God. Oh my God.
Chasing
What you say, eh?
Jamaa huyo ndo anakufuata, wewe ndo unamfuata.
Tunafatana.
Okay, tuambie sasa hivi kwa sababu umesema you are looking, ni mwanaume gani ambaye unasema this boy nikimpata wa namna hii nahisi naweza akani change maybe mood yangu kidogo
I think napenda mtu ambaye, yani mtu ambaye ananielewa zaidi kuliko mtu ambaye ana expect much kutoka kwangu.
yeah.
Of course ukiingia kwenye relationship you do expect, sawa, lakini nadhani angetamani kunielewa kwanza before ku develop expectation.
Yeah. Sure.
Though ni kitu ambacho huwezi ukakicontrol ku expect.
Sure. Yeah.
Sababu hata mimi nitakuwa na expect labda natamani anifanyie hivi, natamani anifanyie hivi, natamani anifanyie hivi.
Lakini slowly.
Kila mtu yuko hivyo.
Sawa kabisa dada.
Na unapenda mwanaume wa aina gani?
Yes, yeah.
Mweupe, mweusi, mrefu, mfupi?
Man, mrefu, mwili mwili fulani hivi.
Amazing.
Sio mweusi sana. Yaani wa kawaida yani.
Yeah, hapo kwenye usana nimeshafeli. Hapo kwenye usana mimi kama mimi nimesha
So, Brian una nini?
Sawa, hivyo ni noma. Hivyo ni noma. Okay, sawa.
So,
By the way, sisi tunashukuru sana kwa kushirikiana na wewe. Tuambie basi dedication song yoyote ambayo unaweza kudedicate kwa future husband.
Future husband wao.
kuna nyimbo ya Alpha inaitwaje?
Alpha wa Rwanda.
Inaitwa nini Mungu wangu ile? Yeah. Ile 'cause she say yes, yes I do. Inaitwaje sijui? This is my prayer.
Nyimbo kichwa cha nyimbo inaitwaje?
Yeah, this is my prayer.
This is my prayer if I'm not mistaken.
This is my prayer, yeah. This is my prayer ya Alpha Gira.
Ndio huyo naye unampenda huyo Alpha.
Umesema nyimbo. Sasa kwamba kumpenda Alpha yameingiaje?
Mimi napenda nyimbo yake.
Jamani, vijana ni
Hata yeye nampenda. Kuna mtu amenisaidia hapa.
Yeah, thank you. Yeah, thank you so much for being us with the to. Asante sana kwa kuwa na sisi kwenye show. Bye, karibu tena siku nyingine.
Okay, bye bye.
Okay, thank you.